Kapanda bodaboda.
Mimi nilikuwa ruti ya Mbezi na tulikuwa na kamanda la PC pale, tumefika mpaka Shekilango na watu wa Ilala, kutoka Shekilango hadi hapa tumeongea wote vizuri, mambo yameenda vizuri, shida yoyote.
Hongera. Nashukuru kwa ushiriki wenu kwenye swala la usalama.
Kabisa. Tukikubaliana jambo kama hivi, maandamano hayajawahi kuwa ni jambo haramu.
Kweli.
Ni labda tu mambo yakikosekana kosekana, vurugu vurugu, lakini tunapoelewana kila mtu akafanya wajibu wake, chama cha siasa akafanya wajibu wake, polisi wakifanya wajibu wake, matokeo yake ni maandamano ya amani. Kwa hiyo sisi wenyewe tuwapongeze jeshi la polisi, tumeenda tangu kule, tumekuwa kwenye ushirikiano kuongoza magari watu kupita, hakuna mtu alipata buguza, hakuna sisimizi aliyefariki, hakuna hata kuku aliyekufa, si ndio jamani? Pana kibaka tu Shekilango pale aliingia, lakini askari na wananchi vile vile walisaidiana kumdhibiti yule kibaka. Kwa hiyo niseme tu sisi tunawashukuru jeshi la polisi, tukasema maandamano ya amani yamekuwa yamemalizika kwa amani vile vile. Sasa hivi hapa mwenyekiti na hiyo gari ya PA anawaaga watu wanatawanyikia hapa hapa.
Sawa. Sawa.
Wajibu wetu unakuwa umeisha. Asanteni sana.
Sana sana.
Shukrani.
Nimeongea mara kadhaa, jeshi la polisi lipo kikatiba, jeshi la polisi lipo kisheria, na majukumu yake ya msingi yameainishwa kwenye katiba. Moja, jukumu kubwa kuhakikisha kwamba usalama unaimarika miongoni mwa wananchi, ndio kubwa usalama. Lakini jambo lingine ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Jambo lingine la tatu ni kuhakikisha kwamba mtu anayevunja sheria anashughulikiwa haraka kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sisi ushiriki wetu kwenye mkusanyiko huu ni kuangalia kwamba hakuna vitendo vya uvunjifu wa sheria vinatendeka, lakini kuona kwamba hakuna jambo lolote ambalo linakuwa ni kinyume cha sheria linafanyika. Na kama umeangalia kwa haraka sana, tulikuwa tunataka kuona kwamba jambo hili limalizike salama. Kwa hiyo tathmini ya jumla tutaifanya baadaye, lakini mpaka muda huu ninaamini bado hatujapata jambo kubwa ambalo ni la ajabu ambalo linaweza likatuweka kwenye tathmini ya kutotimiza wajibu wetu kama wasimamizi wa sheria.